Napenda niwasihi muendelee kubuni madirisha maalum ya mikopo kwa vijana na wanawake ambao ni sehemu kubwa ya nguvu kazi ya taifa, lakini bado huchukuliwa kuwa ni soko gumu kwa huduma za fedha. Nawaomba muweke mkakati wa namna ya kulifikia soko hilo kubwa. Naamini tukiwafikia hawa, nchi yetu itapiga hatua kubwa kiuchumi, maana hivi sasa Tanzania ni nchi ya 114 kati ya nchi 195 duniani katika uwezeshaji wa business startups, ukilinganisha na Kenya ambayo ni ya 62, Rwanda ni ya 84. Utafiti wa startup Blinks Global Startup Ecosystem Index ya mwaka 2022 unaonesha kwamba mwaka 2022 jiji la Dar es Salaam lilikuwa la 583 kati ya majiji 1000 duniani yenye mazingira wezeshi kwa business startups, ikilinganishwa na jirani yetu jiji la Nairobi kule Kenya ambalo lilikuwa katika kundi la majiji 162 bora. Riba kubwa na mahitaji ya dhamana zisizohamishika yalichangia kuwa na alama duni. Kwa hiyo ninatoa wito kwa taasisi za fedha kutafuta namna ya kuboresha viashiria hivi. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya maboresho ya mazingira ya biashara hapa nchini kupitia utekelezaji wa mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara, wenyewe wanaita blueprint. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa ni pamoja na serikali kupunguza urasimu na majukumu kinzani katika taasisi za umma na kupunguza baadhi ya kodi na tozo zisizo na tija. Aidha, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesaini sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo inatoa fursa sawa kwa wawekezaji wote. Na mrejesho unaotufikia kutoka kwa wadau ni kwamba sheria hiyo ni nzuri na ni wezeshi. Mafanikio mengine ni pamoja na kuongezeka kwa upatikanaji na utumiaji wa huduma jumuishi za fedha kulikochangiwa na kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia ya kidijitali kufuatia uwekezaji katika miundombinu ya mawasiliano na nishati. Lakini vile vile tumeona mafanikio kwenye utambuzi na urasimishaji wa huduma ndogo za fedha, kuwepo kwa mfumo madhubuti wa kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha, kuimarika kwa masoko ya mitaji na dhamana, na kupunguza vihatarishi kupitia utoaji wa vitambulisho vya taifa unaoendelea ili kukidhi matakwa ya mjue mteja wako, uboreshaji wa anwani za makazi kwa takriban 75% ya wakazi wote bara na visiwani, pamoja na usajili wa laini za simu kwa alama za vidole. Aidha, serikali imeendelea kutekeleza sera za bajeti na fedha zinazolenga kuwezesha sekta binafsi. Hatua hizo ni pamoja na kulinda thamani ya shilingi na kuhakikisha akiba ya fedha ya kigeni ni toshelevu na kupunguza kiwango cha serikali kukopa kutoka benki za biashara za ndani ili kuzipatia fursa benki hizo kufadhili zaidi sekta za uzalishaji.
Kama benki tumejipanga kikamilifu katika kuwekeza kwenye ubunifu wa huduma, bidhaa na programu zitakazosaidia kuboresha maisha ya Watanzania walio wengi, lakini kukuza uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Lengo letu ni kuhakikisha kasi yetu ya mabadiliko kila wakati inaendana na mahitaji ya wateja na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB ni benki ambayo mwaka 2019 ilirasimiwa rasmi na Green Climate Fund. Kwa sababu tunaheshimu sana mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili ni jambo ambalo tunalizingatia katika utendaji wetu Wakazi, na huduma zetu zote zinagusa maeneo hayo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama na huduma zetu zinagusa watu walio wengi.